Sijara tangu jana kwa kweli, mpaka sasa sijara na sitakula mpaka nitakapomuona ndugu yangu machoni mwangu. Otherwise nitakufa kwa ajili yake. Niko tayari, niko tayari, niko tayari kufa kwa ajili ya ndugu yangu.
Na John,
Narudia, sijara tangu jana na leo nzima sijara na sitakula. Ninachotaka na tunachotaka, mimi mama zangu wako hapa, ikifika jioni ama kesho tutatoa usia kwa watoto wetu kwamba John hata kufa kama kuku, hata kufa kama kuku. Tumekuwa familia ya kistaarabu, otherwise itapigwa mbiu, wananchi watatusaidia kumtafuta, tutamtafuta. Tukishindwa kumpata, tutarudi kujiuliza tunafanya nini tena. Yangu ni hayo, lakini pointi ya msingi hapa ni kwamba familia inadai nani? Ndugu yetu.
Tunamtaka mtoto wetu arudi akiwa salama.
Jana tarehe 22 alikuwa anaenda mahakamani kama kawaida. Kwa hiyo yeye aliondoka hapa tarehe 19 ile, tulimuondoa hapa aondoke hapa arudi kule Dar es Salaam, kwa sababu tuliona hakuna haja ya kuondoka, ya kuendelea kuwa eneo hili, na hajapata wito wowote, kwa sababu ndani ya simu zake au hata kupitia chama kwamba huyu mtu anatakiwa kwenye ofisi za immigration au polisi. Tarehe hiyo 18 hakupewa wito mwingine wowote isipokuwa kunyang'anywa pasipoti yake. Sasa tukamwambia bana, kwa sababu hapa uko stranded, nenda ukaendelee na mambo ya kesi, kwa sababu kulikuwa na wito wa kesi nyingine ambayo mmeisikia jana, ambayo mahakama imetangaza kwamba itangazwe kwenye magazeti. Kwa hiyo kwa sababu ya wito ule tukasema hapa inaweza ikawa kuna mchezo unachezwa, huyu mtu asifike mahakamani. Kwa hiyo acha aende. Akaenda mahakamani kwa ajili ya kuripoti kwenye hiyo kesi ambayo imefunguliwa tena huko na watu wanaojiita sijui viongozi wa chama kutoka Zanzibar. Mnaifahamu hiyo kesi ambayo ni kesi ya madai ambayo chama kimefunguliwa. Kwa hiyo alivyofika kule Dar es Salaam, anaenda mahakamani akiwa na wasaidizi wake, akiwepo ndugu Mlimi ambaye ni msaidizi wake. Ndipo mlipomuona jana pale amekamatwa na gari nyeupe Hilux double cabin na akapandishwa pale, vyombo vya habari vyote vimemchukua, na baadaye viongozi wa chama kupitia kwa mkurugenzi wa chama Mheshimiwa Garubindi ambaye ni wakili, ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya sheria wa Chadema, wamefika Central Police, wakaambiwa ni kweli amefika hapa, lakini tunampeleka, tunamsafirisha kwenda Tarime. Kwa hiyo baada ya hapo ikabidi wasaidizi wake na ofisi yake pia tuwaombe kwamba waondoke kule. Sasa katika hali ya kutushangaza sisi, kwa nini tumewaita hapa kwa mafamilia na tunawaomba kupeleka hii message yetu mbele.